Kuhusiana na hilo tukio la mauaji ambalo limetokea hapo Tunduma Chapwa, ambapo mwananchi mmoja kwa jina Stefano Evaristo Mwambenje mwenye umri wa miaka 23 usiku wa jana majira ya saa 4:30 usiku alivamiwa nyumbani kwake na kundi la watu wapatao kuanzia 6 kama 7 8 anavyosema, na akiwa amelala ndani kwake wakavunja mlango na kumtoa nje huku wakimpiga na wakamtoa nje kama mita 10 15 hivi na kumkatakata na vitu vyenye ncha kali mkononi, kichwani, ambayo baadaye ilipelekea kifo chake. Inasemekana mwananchi huyo, kuna maneno anasema kama ambavyo nasema, lakini sisi tunachukua tukio hilo ni kama matukio mengine yoyote, na mpaka sasa tunashikilia mtu mmoja mwanaume kuhusiana na tukio hilo kwa mahojiano na wale wengine ambao wamehusika, kwa sababu inasemekana watu walikuwa wengi. Kwa hiyo anaweza akasema maneno mengi mtaani, lakini so far tunachukua kama tukio lingine lolote la kihalifu la mauaji, na kama itathibitika kwamba linahusiana na mambo ya siasa pia ni kosa tu, kwa sababu aliyeumizwa ni mwananchi wa Kitanzania. Anaweza kuwa mwanachama wa chama, anaweza kuwa sio mwanachama, anaweza kuwa mtu mwenye dini au sio kuwa na dini, lakini ni Mtanzania aliyefanyia kitendo kiovu. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunaendelea na operation kali kuhakikisha hata hao waliokimbia wanakamatwa na kuchukua hatua za kisheria kama ilivyo makosa mengine yote ya mauaji.